Bana, sisi wenyewe hapa tuna kazi nzuri sana ndani ya EATV, na hii si nyingine ni namna ambavyo tunamthamini msichana mwanafunzi aliyeko shuleni. Ndio maana nakwambia hivi, unaombwa kuchangia kampeni ya Namthamini kwa njia ya simu. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa na namba ambayo utaingiza ni 5591485. Tigo na Airtel pale pale kwenye lipa bili, nenda kwenye chagua M-Pesa, namba ambayo utaingiza ni 5594185. Vile vile unaweza ukachangia kupitia bank account namba hii hapa ambayo unaiona ni 0124100 3700 370567. Vile vile unaweza ukafuata maelekezo kwenye screen yako hapa chini. Yani kutoka mimi hapa kwenye scroll kuna maelekezo ambayo yanapita, yafuate maelekezo. Kumbuka vivyo hiyo account inaitwa Msichana Initiative ambayo na ipo kupitia benki ya Access, na vile vile unaweza kuwasilisha mchango wako wa pedi hapa hapa East Africa Radio na EastAfricaTV. Fika hapa Mikocheni, maeneo ya ETV hapa. Fika pale getini, sema jamani nimekuja, niulizie hata mimi sasa Samwe, namtafuta Sam, nimeleta pedi hapa. Tutapiga mapicha na mmoja wapo kati ya mratibu wa zoezi hili ni Basilisa Msoke. Huyo hapa, usio ukifika naye akakuulizia itakuwa ndio hivyo.
Mambo.
Uko fresh?
Ila mi ni Basilisa Biseko.
Biseko, nimekufananisha na si tuko ofisi moja, nimekufananisha na nani?
Yes. Ah.
Na wa ujenzi.
Okay.
Karibu sana Basilisa.
Asante sana Samson. Habari ya kwako?
Niko njema. Boss lady wangu leo nipo naye ndani ya studio, nafurahi sana kama mratibu. Hivi wewe unaratibu hili zoezi, wewe unakumbuka umeshawahi kukosa pedi ukiwa shuleni?
Mimi nashukuru Mungu katika mazingira nilolelewa. Nililelewa familia ambayo waliweza kunipa pad.
Okay, huduma.
Kwa hiyo sikuwahi kuface hili tatizo la ukosefu wa pad.
Ujasiri wako wa kumwambia mzazi hususan ama mlezi wa kiume kwamba nahitaji pedi ulikuwa ni upi? Ulijengewa ujasiri?
Yeah, nililelewa katika mazingira ya uwazi, kwa hiyo hakukuwa na kwamba baba asijue, mama asijue. Wakati nakuwa tu baba alipewa taarifa. Kwa hiyo katika bajeti aliongeza.
Okay.
Alijua kabisa tayari nina binti mle ndani ambaye binti anahitaji katika bajeti yake ongezeke hela ya kununulia hizi pads. Kwa hiyo iliongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni familia, nashukuru Mungu kwamba ilikuwa ya uwazi.
Okay. Sawa. Kwa wewe pamoja ulipata bahati hiyo, ni bahati kuwa na wazazi ambao wanaweza kuafford vitu fulani fulani.
Kabisa.
Unahisi tatizo lipo vipi? Kwa sababu ulisoma na wasichana wenzako.
Yeah.
Enzi hizo ukiwa msichana, hivi mpaka sasa bado msichana? By the way.
Ni msichana, ni mama, vyote vyote. Yeah, tunasema kwamba tunamchangia huyu mtoto wa kike pad ili asiweze kukosa masomo yake.
Yeah.
Anakuwa na face vitu vingi kama vikwazo katika yeye kufikia elimu yake, katika yeye kufikia malengo kwenye swala zima la elimu. Lakini tunasema unaweza usiondoe changamoto zote kwa wakati mmoja, basi tutatue moja baada ya lingine.
Ndio.
Kwa sisi kama East Africa TV pamoja na East Africa Radio ndio tukaona kwamba ni wakati ambao sisi kama channel ya vijana, ndivyo tulivyo Samson, channel ya vijana, channel namba 1 ya vijana.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema tunafanyaje katika kumsaidia huyu binti? Tunamchagua mtoto wa kike, tunataka tu masomo yake yaende sawa, basi tutatue tatizo moja, tatizo ambalo lilikuwa ni ukosefu wa taulo za kike. Unaposema swala la wababa, ni kitu ambacho kimejulikana kwenye jamii kwamba si kitu ambacho cha uwazi kinaweza kikaongelezeka kutokana na mila na taratibu zetu. Lakini tunasema kwamba ni jambo la kawaida, ni mabadiliko tu katika mwili wa mwanadamu. Sio kwamba kitu ambacho labda ni cha ajabu sana katika maisha.
Yes, by the way.
Kwa hiyo tunasema kwamba baba naye ashiriki ili tuweze kwa pamoja kushirikiana. Mkono mmoja uweze kufanya jambo na likafanikiwa wakati mwingine.
Upo sahihi.
Kuna wakati inabidi lazima upate mtu wa kukushika, mtu wa kusapotiana ili mfikie lengo. Kwa hiyo tukasema ndio maana tuna advocate kwamba baba, wakaka, vijana, watoto tulizungumzia hili swala kwa upana. Watoto tusilionee aibu, tusione kwamba mimi siwezi kuzungumzia swala la pad. Wewe ukitaja pedi sio kwamba labda yale maneno yanakuganda mwilini au ukitoka kwamba watu utarushiwa mawe kwamba umezungumza kitu cha ajabu.
Okay.
Ni kitu cha kawaida. Hata wanaotengeneza viwandani wanataka kuniambia wanatengeneza wadada peke yao, wamama peke yao.
Hapana, hapana.
Wapo na wababa, si ndio?
Kuna gentlemen wanatengeneza pia.
Kwa hiyo ni swala ambalo tunaliweka mezani, tunaliweka kwa pamoja tulizungumzie. Tukipaza sauti wote kwa pamoja, mimi nitashiriki, wewe Samson utashiriki, kwa pamoja tutakuwa tumemwezesha huyu binti na tutakuwa tumemweka shule.
Yeah.
Tunasema kwamba namthamini, nasimama na yeye. Mimi sitaki akose masomo, mimi niliwezeshwa, mimi nilithaminiwa.
Good, good.
So nahitaji na msichana pia mwingine athaminiwe ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo.
Sawa sawa. Kwa mfano mwaka jana hili zoezi pia tulilifanya.
Yeah, ni kwa mara ya pili tunalifanya mwaka huu, ndio.
Ni kwa mara pili tunalifanya. Ulihusika katika kuzisambaza zile pedi ambazo wadau walizitoa.
Hapo umesema kwamba hatuwezi tukatatua changamoto zote, lakini kwa analysis, uchambuzi wako, tuliweza kutatua tatizo hili kwa kiasi gani?
Kwa asilimia siwezi kusema exactly asilimia ngapi, lakini tuligusa tu tatizo, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu tulikuja kugundua uhitaji ni mkubwa sana. Kwamba sisi tulitarget kuweka wasichana, tuliweza kuweka wasichana 550, kwamba tukimpatia yule msichana mmoja pad tunampa za mwaka mzima. Lakini katika kuweka wasichana 550 kwa Tanzania ni wengi.
Sawa.
Wasichana walioko mashuleni ni wengi. Kwa ile tatizo ni kama tu tuliligusa katika ule ugawaji, lakini tulisema kwamba sisi tunaweza tukawa chachu ya kuweza kutumia platform zetu TV, radio, kwa pamoja tukapaza sauti na tukaweza kumfikia Watanzania kwa ujumla wake, kwamba atakayeona labda yuko Mwanza atahamasika, atachangia, wataongeza kile walichokichangia mwaka jana.
Okay. Sawa sawa.
Aliyoko Mtwara, aliyoko Lindi, aliyoko Mbeya, kwa pamoja tutaungana, tutaweza kuwasaidia wasichana wengi, na mwisho wa siku tunaweza tukasema ni mwaka huu, mwaka unaofuata, kwa sababu nao wanakuwa kila siku, tunaweza tukasema mwisho wa siku tukafikia solution kubwa kabisa ya hili tatizo na tukahakikisha kwamba kila msichana anapoingia shule basi katika moja ya mahitaji yake muhimu pad na yenyewe inakuwepo iko pale.
Ni kweli. Sawa sawa. Na moja kati ya jambo zuri kabisa ambalo nitafurahi ni wewe kunipigia simu kupitia 0683 07 46 36. Ukishanipigia simu, naomba utoe ahadi yako ya ukweli kutoka moyoni. Hata ukitoa hata pedi moja, pedi moja basi sio shilingi elfu taulo
Mimi nasema kwa 5,000 unamweka taulo za kike au pads tumezoea, kwa shilingi 5,000 unamweka binti mmoja shule kwa mwezi.
kwa shilingi 5,000 kwa mwezi
Na katika huo mwezi elewa kwamba yule msichana anakosa karibu siku 6 hadi 7. Kwa hiyo ukitoa kwa shilingi 5,000 unamwezesha yule binti kwa mwezi mzima asipoteze zile siku 7.
za masomo. Umeona bwana? Kwa hiyo bwana, kama una shilingi buku 5 hapo, embu nipigie simu afu niambie Samu nina shilingi 5,000 hapa, nifanye fanyeje ili nipate. Lakini vile vile niahidi kwamba hiyo pesa utatoa. Nitapokea walau simu ambazo nitaweza, na hiyo ni muda mchache ujao. Usitoke. Asante sana. Kama upo Ukerewe, visiwa vya Ukerewe hapo, unavuka Mwanza hapo Ziwa Victoria, unaingia zako Ukerewe, najua unafuatilia EATV saa 1. Asante sana kama upo mkoa wa Manyara, na kuona vile vile ndugu yangu ulioko hapo mkoani Tanga. Kwa sababu hiyo nakwambia kwamba unaombwa kuchangia kampeni ya Namthamini kwa njia ya simu Vodacom. Hii kampeni ya Namthamini maana yake tunachangia taulo za kike. Sasa Vodacom, lipa kwa M-Pesa kwa namba 5594185. Tigo na Airtel, nenda kwenye tuma pesa, chagua M-Pesa, namba ni 5594185, au benki account unaweza kuchangia kupitia benki ambayo ni 0124100370567. Hii account inaitwa Msichana Initiative Organization, ni kupitia Access Bank Tanzania. Pia unaweza kuwasilisha mchango wa pedi ama fedha katika ofisi za EATV na East Africa Radio hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hiyo ndio Namthamini, alafu vile vile nasimama naye mtoto wa kike. Nimekwambia nahitaji ahadi yako. Hem, nipigie ni ahadi hapa studio 0683 07 46 36. Ukipiga simu taja jina lako, taja eneo ambalo upo, taja pesa ambayo unataka kuniahidi. Alafu unaweza ukanitumia kupitia hizo namba hapo, ama kama utaniletea hapa hapa Mikocheni vile vile niambie, ili kesho nikuamkie wewe, au sio bwana, nikae hapa nikusubiri. Kwa hiyo producer naomba uachie simu 0683 07 46 36. Toa ahadi popote pale ulipo Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo bwana Basilisa Biseko ambaye niko naye hapa bana, ambaye ndo mratibu wa hili zoezi, kuna mambo ambayo nataka kuniambia mara baada ya mwaka jana kufanya vizuri na kuwagawia wasichana ambao walikuwa hawana uwezo kupata pedi.
Yeah, kama nilivyosema hapo awali kwamba katika baadhi ya mikoa ambayo tulitembelea mwaka jana pia tuligundua kuna tatizo la elimu nzima ya masuala mazima ya hedhi salama. Kwa hiyo tukasema East Africa TV pamoja na East Africa Radio na mshirika wetu ambaye tunashirikiana naye kwa mwaka huu, taasisi ya Msichana Initiative, wote tuna focus katika kumwezesha huyu mtoto wa kike. Tukasema kwamba kitu kingine ambacho tunaweza tukaongeza katika mwaka huu, basi tuongeze ile elimu ya hedhi salama. Kuna sehemu watu hawajui njia kwamba njia mbadala Zingine zinakuwa zinawaathiri kama watoto wa kike, lakini
Ndio. Na njia badala basi hapo unazungumzia wengi huwa wanatumia magunzi kwa taarifa ambayo nimeona.
kabisa kabisa kabisa, ambao ni changamoto.
Wengine wanatumia mbolea ya ng'ombe ambayo imeshakauka, wengine wanatumia majani.
Sasa unapokuta pale katika mtu anavyotumia hivyo, mfano mbolea ina bacteria wengi, si ndio? Magunzi hujui pia yamepita katika hali gani. Kwa hiyo wale bakteria tena wakiingia katika mfumo wa uzazi wa viungo vya mwanamke ni shida tena nyingine.
Na kwa shida.
Kwa hiyo ndio maana tukasema pamoja na kutoa pads tu, but pia tutatoa elimu juu ya hedhi salama. Kwa hiyo hapa EastAfricaTV pamoja na redio tutakuwa tuna vipindi mbalimbali ambavyo vitazungumzia masuala
Kumradhi. Kwanza nikusikize ndugu yangu Leonard kutokea Chato. Usiniangushe kwa sababu upo Chato. Naomba ahadi yako Leonard kutokea Chato hapo mkoani Geita.
Naitwa Leonard Bashir, naongea kutoka Chato.
Karibu Leonard.
Shilingi 5,000.
shilingi 5,000.
Shukran sana Leonard.
Hello.
Amemwezesha binti mmoja kwa mwezi mzima.
Asante sana kwa kumwezesha binti moja Leonard kutokea Chato. Shukran sana. Naam.
Ya, kwa hiyo ndio tulikuwa tunasema pamoja na masuala mazima ya elimu ya hedhi, tutakuwa tuna vipindi mbalimbali vitakavyozungumzia. Kutakuwa kuna madaktari, wataalamu wa afya mbalimbali, watu wenye utaalamu kuhusiana na masuala ya hedhi salama kutoka sehemu mbalimbali, wadau mbalimbali watakuwa wanazungumzia. Lengo letu likiwa linarudi pale, tunamweka huyu binti katika kufikia malengo. Kwa hiyo tutampatia zile pads tutakazokusanya kutoka kwa Watanzania, lakini pia tutampatia elimu ya jinsi ambavyo ya kuzitumia na kumpa elimu kwamba baadhi ya njia ambazo anazitumia basi zinakuwa si njia sahihi, na badala ya kumpunguzia tatizo unakuta linakuta anaongeza tatizo lingine na lingine. Yeah.
Sawa sawa. Na vivyo na kujuza vivyo, mnaweza mkawa mna group lenu la WhatsApp kwa ajili ya masuala ya kujitoa. Vile vile mnaweza mkafika hapa Mikocheni EATV na East Africa Radio kama group lenu la WhatsApp tukalirusha kwa kweli, mkasema labda tumekuja na fuko moja, balo moja la pedi, afu kamvalisha msichana, sio mbaya. Vile vile kuna wanaharakati mbalimbali wakina Upendo Peneza ambao mmekuwa mkipigania tozo ya kodi itolewe kwenye pedi. Tunawasubiri wabunge wa viti maalum, wabunge na kadhalika. Karibuni sana kwa ajili ya kumwezesha huyu msichana. Na simu yako vivyo nasubiri kwa ajili ya ahadi. Sasa Basilisa, maana yetu ni kwamba mwaka huu kama tumedhamiria hivyo, ndio kama ulivyoniambia kwamba unataka kuniambia kila Mtanzania akitoa pedi moja kwa msichana mmoja tuna bonge moja la goli eh?
Ndio. Kabisa tutawezesha wasichana wengi sana. Yaani mimi nasema kwamba kila mtu awe na ile nia kutoka moyoni mwake kwamba nahitaji kumwezesha msichana huyu. Mimi naamini ukimwezesha msichana umewezesha jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo Samson, leo tukasema hapa East Africa TV pamoja na radio tukaungana kama East Africa, tukasema sisi stars wa East Africa basi tunawezesha wasichana 100. Ni kitu ambacho kinawezekana, ni nia tu na kuona umuhimu wa ile elimu na kutambua kwamba unamwezesha mtu ambaye anakuja kuwa kiongozi wako wa kesho, unamwezesha mtu ambaye anakuja kuwa mama, mtu ambaye anakuja kuwa mwalimu, anakuja kushika nyadhifa mbalimbali, mtu ambaye anakuja kuwa msaada katika jamii katika masuala mengi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mabenki, taasisi mbalimbali, mitandao ya simu, wadau mbalimbali, jiungeni wote kwa pamoja.
Okay.
Mnatoka hata kama kikundi, kwa pamoja mfike, muweze kutoa mchango wenu, muweze kumwezesha huyu binti. Kwa sababu tunasema sisi kama East Africa, sisi tunatumia zaidi platform zetu, tunatumia zaidi kuzungumza. Tunatamani tungekuwa tunaweza kuweka mabinti yote kwa mwaka mzima, kwa sababu tambua tunavyompa huyu binti, tukisema tumeweka mabinti 550, ni binti moja kapewa pads za kumsitiri kwa mwaka mzima.
Sana sana sana.
Kwa hiyo ni nyingi. Unaweza ukasema utoe mwezi kwa mwezi, lakini tunasema hapana, yeye ana miss karibia siku 40 mpaka 60, acha tumpe kwa mwezi mzima. Kwa mwezi mzima atakuwa kwa mwaka mzima atakuwa amesitirika kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa kifupi tukizungumza ni kwamba tuna muda mchache kuelekea kukamilisha kampeni yetu eh?
Ndio.
Okay.
Kampeni yetu itaenda mpaka mwisho wa mwezi huu March, ambapo baada ya pale sasa tutakuwa tutachagua ile mikoa, tutachagua na zile shule ambapo tutaweza kufikisha ule msaada. As soon as tunapomaliza kampeni, huwa tunachukua ule msaada na kufikisha kwa wahusika.
Okay.
Kwa sababu hivi vitu pia vikikaa vina expire date. Haitakuwa na maana pia kwamba umechangisha alafu mwisho wa siku unapeleka kitu ambacho kimepita muda wa matumizi. Yeah.
Kwa kweli inakuwa sio. Nakushukuru sana Basilisa.
Shukran sana. Labda turudie kwamba unaweza ukamchangia huyu msichana kwa kutumia mitandao mbalimbali ya simu. Kwa mfano kama mtu anayetumia Vodacom atabonyeza 150 nyota 150 nyota 00 reli, kisha atabonyeza namba 4 ambayo ni lipa kwa M-Pesa, ataweka lipa namba ambayo ndio ile 5594185 na ataweka kiasi chake anacho mthamini nacho huyu binti, namba ya siri, atabonyeza 1 kuthibitisha na utakuwa umemwezesha huyu binti. Kama unatumia mtandao wa Tigo utabonyeza nyota 150 nyota 01 reli, kisha utabonyeza kutuma pesa, utachagua namba 3 kutuma mitandao mingine ambayo utachagua namba 3 ambayo ni M-Pesa. Kisha utaingiza ile namba ambayo ni 5594185, kiasi, namba ya siri na utakuwa umethibitisha. Kwa Airtel vivyo hivyo, nyota 150 nyota 60, kisha utabonyeza namba 1 ambayo ni tuma pesa, utachagua kwenda mitandao mingine, utachagua M-Pesa na utaingiza namba ya mpokeaji ambayo ndio ile ile 5594185. Utaweka namba ya siri, utaweka kiasi, utaweka namba ya siri, utabonyeza 1 kuthibitisha. Na kwa pamoja tutakuwa tumefikia lengo la kuweza kumweka huyu mtoto wa kike shule. Kwa hiyo tunahamasisha, tuna wadau mbalimbali.
Sawa sawa, nimeishiwa muda. Asante sana.
Shukran sana.
Hii ni rangi yako. Okay. Bwana, mimi ni Samson Charles. Kwa msaada wa Mungu tutaonana tena siku ya kesho.